Msimu mmoja wanapataje kocha bora? Hawezi kupata kocha bora. Beki bora wanapataje? Wameruhusu goli 20 na wanapataje huyo beki bora? Haya, twende kwenye kiungo bora. Hivyo huku kuna Pacome Zouzoua, kuna Mudathir, haya basi viungo na magoli mengi kuliko kiungo yote. Bado kuna Khalid Aucho. Wao wanaenda kushiriki hiyo kiungo bora kama nani?
Yeah?
Na mchezaji yupi? Wanaendaje kwenye ile forward line ile kumpata forward bora, mshambuliaji bora, MVP wa ligi? Wakati huku kuna Aziz Ki na miasisti mingi na migoli mingi. Wewe unasema huko kwako ana assist tena chache kuzidi za Azizi. Na bado yeye Azizi ana magoli mengi ambao kwako hata goli 5 hawajafikisha. Unampataje MVP wa msimu kwenye timu yako? MVP anatoka Yanga, ataenda kushindania na mchezaji hata mmoja kidogo wa Azam. Yaani wa Yanga atatoka wawili, wa Azam atatoka mmoja. Kaka, tumewanyima kila kitu. Kuna vitu ambavyo wanapaswa kukaa chini kutungamana kwenye timu yao, kujiuliza maswali mara mbili mbili. Kama saizi akili zao za kidunduka zimekaa kufikiria kwamba wanaona ule ubingwa tuliopata sio halali, wana kazi kubwa sana kufanya. Kama hiyo imeanzia wewe umesema nani?
Sugu na yupo hapa.
Yule dunduka chana.
Yupo hapa.
Yule sio kiongozi, yule sio nani, yule ni mshabiki kama mashabiki wengine wa madunduka. Yaani kama na hiyo akili wanayo viongozi wao.
Kwa anapiga kelele.
Nisikilize vizuri. Yaani jaribu tena Mangungu ule Mo, kama na wao wana akili hiyo hiyo ya Mikoi, I say kutakuwa na shida kubwa sana msimu utakapomalizika kuanza msimu mwingine, tegemea hata nafasi ya 4 hawatoishika.
Ah bwana wewe Godi.
Kaka, kama wana hiyo akili saizi walipaswa kuwa na akili tofauti na hiyo ninakwambia mimi. Yanga wameweka quality, Yanga wataongeza quality, watasajili tena, wataongeza quality. Hichi nakupa. Unajua katika mwaka ambao Yanga tutakuwa tupoteze kombe kwenye hii miaka mitatu ni mwaka huu. Huu mwaka ndo tutakuwa tupoteze kombe sisi.
Tunaondoka kocha Mayele kaondoka.
Kaondoka kocha Profesa Nabi. Limeondoka na benchi lake la ufundi, Cedric Kaze, kocha msaidizi, kocha wa viungo yule Manywele, wameondoka madaktari, kaondoka hadi video analyst. Mtu ambaye anaisoma timu pinzani, analeta ripoti kwenye benchi la ufundi kwamba hawa tucheze nao hivi. Aliondoka. Acha hao, wameondoka wachezaji muhimu, key player kabisa wa Young Africans, kaondoka Juma Shabani Soda Bemba, kaondoka Yannick Litombo Bangala, kaondoka Faisal Salum, kaondoka Fiston Kalala Mayele, kaondoka Jesus Ducapel Moloko, kaondoka Tuisila Kisinda TK Master. Brother, kaondoka Crispin Ngushi. Tumeenda kwanza ligi sisi upya. Wachezaji wengine, kocha mwingine, benchi la ufundi jingine. Sio unanielewa? Lakini kwa namna tulivyopambana utafikiri timu ilitengenezwa miaka 5 nyuma, sasa ndio iko kwenye piki imeiva. Kumbe ndio kwanza imeanza kupikwa na Miguel Gamondi. Sasa hizi Miguel Gamondi ameshajua mapungufu ambayo sehemu anazohitaji kuongezea ili kuongeza dozi kimataifa, kuongeza dozi ligi kuu Tanzania bara. Huyo ni Miguel Gamondi ambaye msimu ujao anaendelea na timu ya Yanga. Nisikilize vizuri kijana, wewe usimwaze yule. Anaendelea na timu msimu ujao. Nakuja kwa Makolo madunduka madunduka Makolo Bwanji. Kocha hawana wa msimu ujao. Yaani wewe unataka kuniambia madunduka msimu ujao watarudi na huyo kocha wao nani?
Pepu atakuwa.
Na Juma Mgunda? Haiwezekani. Mimi nakupa hiyo. Hawawezi kwenda na Juma Mgunda. Huyo kocha ambaye walitakiwa kwenda naye, sasa hizi alitakiwa awe na timu, aangalie mapungufu ya timu yao yako sehemu gani ili aweze kutengeneza timu ya msimu ujao. Umenielewa vizuri? Hapo hapo ilitakiwa tajiri, viongozi na mashabiki wao lao liwe moja, wanazungumza lugha moja, wajue namna gani huyo kocha anaenda kusajili na kupata wachezaji wazuri. Hawajapata hiyo connection. Mwakani nikikwambia sisi mabingwa tena, challenge tutaipata kwa Azam, utanibishia? Unanibishia?
Mnyama asema mwakani achii.
Aachi kwa nani? Wamemsajili nani? Wanaanzia wapi? Wewe unajua wanaacha wachezaji wangapi?
Kwa hiyo unaniambia Simba
Wewe unajua wanaacha wachezaji wangapi?
si wanaleta quality player.
Wanaacha wangapi mpaka waipate chemistry?
Ah, hilo siwezi kuwa na.
Unajua chemistry, watakuja na lugha za chemistry na physics na biology katikati ya msimu ujao.
Mbona nyinyi mliacha wachezaji?
Hiyo nakupa mimi. Anza kuichukua kwangu. Nakupa mimi Godi Yanga, anza kuichukua kwangu. Wataanza kukwambia hawajapata chemistry, hawajapata physics, hawajapata biology. Muda huo Wanawaza kwenda sijui Dubai, sijui wapi, wanawaza tu kusafiri safiri, kutumia fedha za watu wao vibaya. Huwezi ukapata timu bora saizi hujui kocha msimu ujao. Huwezi kupata timu bora hujui unaenda kumsajili nani na nani ana mapungufu wapi na wapi, nani aongezewe mtu. Wachezaji wanaondoka wanasusa. Wewe unajua kama Ayubu Lakred kasusa? Ayubu Lakred kadaka Wydad Casablanca, si ndio? FAR Rabat kadaka, si ndio? Big team kutoka kwenye jiji la Morocco. Big anakuja Tanzania, anakuja kudhalilika, pigwa matobo. Yaani mpaka sasa Ayubu ana matobo si chini ya 10. Kasharuhusu magoli kibao. Nani? Ayubu Lakred.
Ayub Black
Saizi kasusa, hataki kuendelea na timu. Kocha yule ameniambia anaenda hotelini.
Anakwenda Kisugu.
Kocha wao mkuu sio ameondoka tu kwamba ana mke anaumwa, haya washamjulia hali mpaka sasa hivi. Kuna kolo yote kampigia simu kocha kamuuliza shemeji anaendeleaje. Huyo kocha mkuu na wale wasaidizi walioondoka nao wameenda kuuguza mke wa kocha mkuu. Kocha akajivunja. Wachezaji wanajivunja, wanaondoka, wanasusa kwenye ile timu. Bado hawajakaa sawa. Brother, msimu ujao tunachukua tena. Yanga itakuwa kama Bayern Munich alivyo manage ligi ya Ujerumani. Yanga itakuwa kama PSG alivyo manage ligi ya Ufaransa. Na sisi ndio majiant wa mpira wa nchi hii.
Mbona jiweke mfano Mamelodi?
Kaka, sisi ni wakubwa zaidi ya Mamelodi. Sisi ni wakubwa sana. Sisi, yani mimi siwezi kujitolea mfano kwa Mamelodi. Mimi nina makombe mengi, Mamelodi hana. Kapige mahesabu makombe alionao Mamelodi, mjumlishie yote afu kakae kahesabu makombe ya Yanga.
Kwa nyinyi ni wakubwa kuliko Mamelodi.
No. Mamelodi ya juzi huyo. Yaani sisi tukae tuanze kumwazia Mamelodi kweli? Kwa lipi ambalo wamelifanya Mamelodi kubwa kwenye hii Afrika mpaka sisi tuanze kuwafikiria? Yaani Mamelodi anakaa na wazi ya Yanga. Sisi ni wakubwa sana kwa Mamelodi. Kaka, sisi tuna Afrika hii. National Ahli anaweza akakaa kaongea na sisi lugha moja.
Na saizi mmeanza kutoa mafunzo kwa vilabu vya Afrika.
TP Englebert Mazembe kaja kujifunza. Ana makombe mangapi ya Champions League? 7. Ana makombe mawili ya shirikisho. Huyo Mamelodi anayo. Sasa kama Mazembe mwenye makombe mengi kaja kujifunza kwa Yanga, wewe niambie mimi Mamelodi nakaa najifikiria kwake, najifikiria kwa lipi? Navyo vilabu Afrika vya kujifunza ni National Ahli. National Ahli ana manage wanachama wa gharama, ana manage makombe, bingwa mara nyingi. Yaani inapokuja swala la mpira wa Afrika, wakitoka huko wazungu wakija kwenye bara la Afrika wanaanza kwa National Ahli ambaye ni Mwarabu, lakini wakitaka kwa watu weusi wanaanza kwa Young Africans, wamiliki wa bara la Afrika, vijana wa Afrika, timu ya vijana wa Afrika. Ndio maana TP Englebert Mazembe kafunga safari kutoka huko alikotoka, wamekuja hapa. Kaka, CEO tuliye naye sio wa kawaida.